Bwana Yesu nikumbuke kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu nikumbuke kwa ajili ya siku ya leo.
Naomba nikaone mkono wako, nikaone mema yako na nikaone baraka zako katika ibada ya leo, kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba nikaone mkono wako, nikaone mema yako na nikaone makuu yako katika ibada ya leo, kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asikie na atende.
na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akutende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaone wokovu wa Bwana, ukaone mema yake na ukapate kuona kibali chake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakuhitaji, na useme amen.
Bwana Yesu nakuhitaji. Amen.
Unaweza keti chini kidogo kwa Mungu dakika chache, na Mungu wa mbinguni atakusaidia in the mighty Jesus Christ. Haleluya.
Amen.
Yeye ni Ebeneza na aliye kama yeye.
Amen.
Yeyote anayemtumaini anasema hata mwachilia na hata mpungukia katika mahitaji yake na katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Hakika yeye ataonekana akiwa Mungu, ataonekana akiwa Baba na akiwa mfalme kwa watu wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaomtafuta kwa mioyo ya kujitoa, mioyo ya kujidedicate.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bila kuwa na vikwazo na vingamizi.
Yes.
Yeye anasema ataenda kuonekana kwao. Na siku ya leo nataka tukiomba Mungu akaonekane katika maisha yako.
Amen. Amen.
Gusa mwenzako mwambie siku ya leo Mungu akaonekane katika maisha yako.
Siku ya leo Mungu akaonekane katika maisha yako.
Gusa huyo mwingine mwambie siku ya leo Mungu akaonekane katika maisha yako, katika nyumba na katika kazi ya mikono yako.
Siku ya leo Mungu akaonekane katika maisha yako, katika nyumba lako na katika kazi ya mikono yako.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neema ya Bwana ikubebe, wema wa Bwana akusaidie tangu sasa na hata milele na milele.
Amen. Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Na nasema wakati Yesu Kristo alipozaliwa. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alipo Bwana Yesu apewe sifa.
Zaliwa. Amen.
Ambia mwenzako wakati Yesu alipozaliwa.
Wakati Yesu alipozaliwa kule Bethlehemu ya Yuda.
Kule Bethlehemu ya Yuda. Haleluya.
Amen.
Alizaliwa katika mipango ili akapate kuleta wokovu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaweza kuleta ukombozi kwa ajili ya nyumba la Israeli.
Amen.
Wale kondoo wa Israeli walikuwa wamepotea kwa ajili ya dhambi.
Yes.
Haleluya. Maneno nasema wakati Yesu alipozaliwa, usiku ule kulikuwa na wale wachungaji walikuwa wanachunga kondoo kule kondeni.
Amen. Yes. Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakiwa kule malishoni wakati usiku, na kama zile enzi mtu alikuwa tu mchungaji wa kondoo ni yule mtu mahali pale alikuwa amedharauliwa katika ile ukoo ama katika ile mji.
Yes.
Watu wenye mahali pale hawakuwa na maana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani walikuwa wamepuuzwa.
Yes.
Walikuwa mahali pale wako neglected.
Ndio.
Hawakuwa na kwamba kuna kitu kizuri kinaweza kutoka kwao.
Yes.
Sasa wakawa kule kondeni wakichunga zile kondoo wakati wa usiku.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakawa mahali pale wakichunga wakati wa usiku wa manane.
Ndio.
Yesu alipozaliwa, maneno nasema naye malaika wa Bwana akawatokea wale wachungaji.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati malaika wa Bwana aliposhuka, ndio nasema nayo nuru ikaangaza juu ya wale watumishi wa Bwana, ikawamulika, wakawa na hofu mioyoni mwao.
Yes. Amen. Yes.
Maana yake haikuwa nuru ya kawaida au kwa mwangaza wa kawaida, uliwamulika mahali pale, wakachanganyikiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaanza kuwa na hofu maishani mwao, wakaanza kuhangaika katika mioyo yao, maana walidhani mahali pale watakufa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Walidhani mahali pale wameshavamiwa, maisha yao mahali pale haitaendelea.
Yes. Ndio.
Lakini malaika wa Bwana akawanenea akawaambia, msiogope wala msiwe na hofu, maanake nimewaletea habari njema.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie kuna habari njema.
Kuna habari njema na zinapoingia roho ya hofu inaondoka, roho ya wasiwasi inaondoka, roho ya laana inaondoka, roho ya chuki inaondoka, na unapokea baraka za kudumu kwa jina la Yesu Kristo.
Na zinapoingia roho ya hofu inaondoka, roho ya wasiwasi inaondoka, roho ya laana inaondoka, roho ya chuki inaondoka, na unapokea baraka za kudumu kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wale malaika wale wachungaji walipoona wale malaika wakawa na hofu, maana walishuka mahali pale wakiwa na nuru, wakiwa na utukufu wa Jehova kutoka Mungu mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nayo sauti ikasika ikawaambia, msiwe na hofu wala msihangaike wala mfadhaike, maanake nimewaletea habari njema katika maisha yenu siku ya leo.
Yes. Yes.
Haleluya. Na ndiposa siku ya leo neema ama Roho wa Bwana zungumza na kusema usiwe na hofu na usihangaike wala usifadhaike moyoni mwako, maanake Jehova anakuwaza mema.
Amen. Yes. Amen.
Maanake Jehova ako na habari njema juu ya maisha yako.
Yes.
Wacha kujalishwa na habari za watu vile walivyoongea kuhusu maisha yako na kuhusu nyumba lako.
Ndio.
Yes.
Mungu ako na habari njema kuhusu maisha yako.
Ndio.
Mungu ako na habari njema kuhusu nyumba lako.
Yes.
Mungu ako na habari njema kuhusu watoto wako.
Ndio.
Mungu ako na habari njema kuhusu kazi ya mikono lako.
Yes.
Mungu ako na habari njema kuhusu watoto wako.
Ndio.
Nasema Mungu ako na habari njema kuhusu huduma lako aliyoweka ndani yako.
Amen.
Kwa hivyo natangaza nikwambie siku ya leo, wacha kuwa na hofu katika maishani mwako.
Yes. Ndio. Yes.
Endelea kumwamini Jehova, endelea kumtegemea Jehova, maana Jehova atakutia nguvu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Jehova mahali pale atakuinua.
Amen.
Na ndipo Yesu akaambia wanafunzi wake wasifadhaike mioyoni mwao, wala mahali pale wasihangaike.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wasiwe na hofu mioyoni mwao, wanaomwamini Jehova na kumwamini Yesu wakapata kumtumainia, maanake kunao makao kule mbinguni amekuja kuandalia kule mbinguni, ambao ni makao ya baraka.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Watu wanaweza kuwa mahali pale wamekudhihaki, wamekuonea, wamekukataa, wameona mahali pale hauna maana, wameona mahali pale haufai, wameona mahali pale hauwezi fanya jambo la kupendeza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu anakuona na mtazamo mwingine.
Yes.
Wale wa mamajusi, wale malaika mahali pale walikuwa wanakula kwa wachungaji, mtu wa kawaida angedharau ile habari njema.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angekuwa na hali ya kuidharau, angekuwa na hali ya kuipuuza, angekuwa na hali mahali pale ya kuineglect.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake walikuwa ni watu wa kawaida, ordinary people, wale walikuwa wamedharauliwa katika kijiji, katika mji mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Mjua kondoo alikuwa amedharauliwa.
Ndio.
Naomba katika nyumba la Yese kwa ajili ya Daudi.
Yes.
Daudi yule Yese anaulizwa, kunao mmoja ambaye katika watoto wako?
Ndio.
Akaambia Samueli, kunao kamoja kamebaki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anakaa kule kichakani akijua kondoo.
Yes.
Haleluya. Yaani mtu mahali pale ana maana.
Amen.
Mtu mahali pale sio muhimu sana katika jamii, katika nyumba mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akasema apakwe mafuta akapata kuwa mfalme katika taifa la Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mchungaji wa kondoo.
Yes.
Lakini wakati Mungu aliposhuka mahali pale, tuliambiwa na mchungaji yule wakati mwingine ukishapata ile neema ya Bwana, ile pepa ya Bwana, ile cheti ya Bwana, ile cheti mahali pale wange na kuinua na inakufanya kuwa mtu wa baraka juu ya mataifa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Daudi mahali pale akainuliwa.
Yes.
Haleluya. Yusufu mahali pale Mungu akamuinua.
Amen. Ndio.
Alikuwa ni mwota ndoto kule gerezani.
Yes.
Lakini wakati pepo ya Jehova iliposhuka juu yake, Mungu mahali pale akamuinua.
Ndio. Yes.
Haleluya. Leo kuna habari njema juu ya maisha yako.
Amen.
Leo kuna habari njema juu ya nyumba lako.
Amen. Amen.
Leo kuna habari njema juu ya kazi ya mikono lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie leo kuna habari njema.
Leo kuna habari njema.
Hautaenda kutoka mahali hapa vile ulivyokuwa. Unaenda kutoka na habari njema.
Ndio.
Gusa mwenzako mwambie unaenda kutoka na habari njema ambazo ni za Yesu Kristo.
Unaenda kutoka na habari njema ambazo ni za Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia nimewaletea habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Gusa mwenzako mwambie ni habari za Yesu Kristo.
Ni habari za Yesu Kristo.
Na zikiingia ndani yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Habari za Yesu Kristo zikiingia ndani yako, maisha yako inabadilika.
Ndio.
Anga yako inabadilika.
Amen.
Kazi ya mikono yako inabadilika.
Amen. Amen.
Huduma yako inabadilika.
Amen.
Inaanza kuwa ni huduma ya kimataifa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Inaanza kuwa ni familia ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio.
Inaanza kuwa ni kazi ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Maanake neema ya Bwana imekwisha kuingia ndani yako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Gusa mwenzako na umwambie Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
By fire, by force.
By fire, by force.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Habari njema za Yesu Kristo zikiingia ndani yako, maisha yako inabadilika.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani njia zako zinabadilika.
Amen.
Unaanza kuwa mtu mwingine.
Yes.
Yule utu wa kawaida unaanza kuondoka. Na Yesu anaachilia utu upya ndani wako ambao ni utu mahali pale wa kumeremeta.
Ndio. Yes. Amen.
Walipomulikiwa na ule nuru au ule mwangaza, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Yale mavazi yakabadilika.
Yes.
Nyuso zao mahali pale zikabadilika.
Ndio.
Huenda walikuwa mahali pale wamekaa bila kuoga.
Yes.
Lakini wakati nuru ya Bwana ilipowamulika mahali pale, nyuso zikaanza kumeremeta.
Ndio. Yes.
Wakaanza kumeremeta mbele ya watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake habari njema zimetiwa ndani yao.
Yes.
Sasa wakaambiwa na malaika, sasa enendeni kule Bethlehemu ya Yuda ili mkapate kuona mahali Yesu Kristo amezaliwa, ambaye ni mfalme na ni mwokozi.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Walikuwa ni wachungaji wa kondoo, lakini warudi kule mjini wakiwa na habari njema ambazo ni habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Unapoona kutoka mahali hapa siku ya leo, nataka tukiwa mapata kutoka na habari njema.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Habari njema za Yesu Kristo zikapate kutawala moyoni mwako, sio vile watu walikuwa wameongea, sio vile watu walikuwa wamekunena, sio vile watu mahali pale walikuwa wamekuweka, lakini vile Yesu Kristo siku leo anazungumza kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake anasema wewe sio mgonjwa, anasema uko na afya, anasema wewe sio masikini, anasema wewe ni tajiri.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Anasema wewe ni mwanaume mkubwa mahali pale. Kwa hivyo usije mahali pale ukajihurumia, maanake wanashamtegemea Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Endelea kujitia nguvu, endelea kusonga na mbele, endelea mahali pale kuinuka, ili ukapate kuangaza.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Ili ukapate kumulika, ili ukapate kutembea na mbele katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akuondolee laana, akuondolee visirani, akuondolee kuonewa.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu akapata kuona katika anga yako roho ya chuki na fitina, ili akapata kuachilia baraka za kudumu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akapata kuachilia amani ya kudumu, akapata kuachilia neema ya kudumu, akapata kuachilia utumishi wa kudumu ndani yako, na ule utumishi ukapata kubariki maisha yako, ule utumishi ukapata kubariki nyumba lako, ule utumishi ukapata kubariki maono yako, ule utumishi Mungu anaenda kutia ndani yako ukapate kubariki watoto wako.
Amen. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Manake wakati wale wachungaji kondoo waliopokea zile habari njema, ndani yao Yesu aliweka utumishi ndani yao, wakaenda kutangaza habari njema, wakaenda kusema Yesu Kristo amezaliwa kule Bethlehem.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Unaweza upewe sifa. Sio vile walikuwa wanachunga zile kondoo mahali pale malishoni, lakini wakapewa utumishi wa kwenda kutangaza habari njema.
Amen. Yes. Amen.
Wakaenda mahali pale wakisema Yesu Kristo amezaliwa na ni mfalme wa Wayahudi.
Yes. Ndio.
Haleluya. Ni mfalme wa Wayahudi, ako na utajiri na ako na baraka.
Amen. Yes. Ndio.
Watakaomkimbilia wataokolewa, watapokea uponyaji, watafunguliwa, manake ni mfalme wa Wayahudi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Unaweza upewe sifa.
Amen.
Tukiomba siku leo katika ibada ya siku ya leo, wacha Yesu Kristo aweke utumishi ndani yako, wacha Yesu aweke huduma ndani yako, akapata kuweka huduma isiyo ya kawaida ambayo ni huduma ya baraka, na ukapata kupokea habari njema, ukapata kwenda kutangaza habari njema ambazo ni habari za ufalme wa Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema ukapate kutangaza habari njema ambazo ni za ufalme wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nasema ukapate kutangaza habari njema ambazo ni habari za ufalme wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Unaweza upewe sifa.
Amen.
Nasema ukapate kutangaza habari njema ambazo ni habari za ufalme wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mahali kuna ufalme wa Yesu Kristo hakuna kifo.
Yes.
Mahali kuna ufalme wa Yesu Kristo hakuna umasikini.
Ndio.
Nasema mahali Yesu Kristo ametawala hakuna magonjwa.
Yes.
Mahali Yesu ametawala hakuna laana.
Ndio.
Mahali Yesu ametawala hakuna kuhangaika.
Yes.
Mahali Yesu ametawala hakuna kuanguka.
Ndio.
Mahali Yesu ametawala hakuna kilio.
Yes.
Kuna furaha na kufurahia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Maanake wale wachungaji walitoka mahali pale wakiwa na furaha mioyoni.
Amen.
Maanake walikuwa na habari njema.
Yes.
Siku ya leo pokea habari njema. Nasema pokea habari njema katika nyumba lako, kwa ajili ya kazi ya mikono lako.
Amen. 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 Amen.
Nasema ukapokea habari njema.
Amen.
Nasema ukapokea habari njema.
Amen.
Nasema ukapokea habari njema. Nasema ukapokea habari njema.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa na hofu mioyoni mwao.
Yes.
Walikuwa mahali pana kuhangaika.
Ndio.
Naona hata mahali pale wengine walikuwa hawajakula.
Yes.
Lakini wakati malaika alipozungumza kwao katika anga zao, wakapokea habari njema.
Ndio. Yes. Yes.
Nyuso zao zikaanza kutabasamu.
Ndio.
Nyuso zao zikaanza kumeremeta.
Yes.
Anga zao mahali pale zikabadilika. Na wakaanza kumtukuza Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Maanake alikuwa ameshazaliwa. Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hiyo tukiomba siku ya leo, Mungu akaachilia habari njema.
Amen. Yes. Amen.
Mungu akaachilia wokovu wake.
Amen.
Mungu akaachilia huduma yake.
Amen.
Ikapate kuingia ndani yako. Na ikapate kuwa ni huduma sio ya kawaida.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema ukapata kupokea huduma sio ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema ukapata kupokea huduma isiyo ya kawaida.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie pokea huduma isiyo ya kawaida.
Pokea huduma isiyo ya kawaida.
Mwambie pokea huduma isiyo ya kawaida.
Pokea huduma isiyo ya kawaida.
Mwambie akapokea habari njema ambazo ni habari za ufalme wa Yesu Kristo.
Pokea habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Wenye amekuambia usifadhaike moyoni mwako.
Yes.
Wewe unayemwamini Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utegemee na Yesu Kristo.
Yes.
Na maisha yako mahali pale haitakuwa kawaida tena.
Amen.
Itaanza kuwa ni maisha ya baraka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale watumishi wakatoka na habari njema.
Ndio.
Wakabeba huduma ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Walikuwa tuna kazi ya kuchunga kondoo peke yake.
Ndio.
Wakiwa mahali pale misituni.
Yes.
Usiku wa manane, sio wakati ya mchana.
Ndio.
So walikuwa ni watu walikuwa wamezoea kutembea wakiwa katika giza.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati nuru ilipoangaza, wakati mwanga ulipoangaza katika anga zao, anga ikabadilika.
Yes. Ndio. Yes.
Wakaanza kutembea katika nuru ya Yesu Kristo.
Amen.
Huenda kuna watu waliachilia giza katika anga yako ama katika huduma lako, ili mahali pale usije ukapenya, usije mahali pale ukaendelea, ili ukapata kuchanganyikiwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo, hiyo anga giza ikapata kuondoka, nuru ya Bwana ikapata kuangazia, ili ikapata kutembelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nisomee Luka chapter 2 mahali pale nikimalizia. Haleluya.
Amen.
Sasa wakaangaziwa na nuru ya Kristo. Nuru ikawaangazia. Walikuwa wanakaa katika giza, lakini mwangaza wa Kristo ukawaangazia.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wakaona nuru. Hofu mahali pale ikawaingia.
Amen.
Malaika akawaambia msifadhaike wala msihofu mioyoni mwenu, maanake nimewaletea habari njema.
Amen. Yes. Ndio.
Ah, guza Mwenzako mwambie leo kuna habari njema.
Leo kuna habari njema.
Gusa mwenzako mwambie leo kuna habari njema.
Leo kuna habari njema.
Mwambie asifadhaike wala asiwe na hofu.
Usifadhaike wala usiwe na hofu.
Leo anaenda kutoka na habari njema ambazo ni habari za ufalme wa Kristo.
Leo unaenda kutoka na habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Inasema aje chapter 2
Kuanzia mstari.
wa kwanza?
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ya kwamba ikapate kuandikwa orodha ya majina ya watu wote
Orodha hii ndiyo ya kwanza ili.
waliokuwa mahali pale katika mji wa Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Wakapate kusajiliwa.
Yes.
Majina mahali pale ikapata kuchukuliwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile sababu alikuwa anafanya hivyo sio kana kwamba alikuwa mahali pale anahitaji akapate kujua ile hesabu ya wale watu kulingana na hitaji ya moyo wake.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini moyo wake ulikuwa umeshafadhaika na hofu.
Yes.
Maana alikuwa ameshaambiwa kana kwamba kutazaliwa mfalme kuliko yeye ambaye atakuwa ni mfalme juu ya wafalme.
Ndio. Yes.
Sasa alikuwa anataka ajue mahali yule mfalme katika ile locality yako ama ile maeneo wale wazazi huenda wamebeba ile mimba ya yule mfalme wanaishi.
Ndio. Yes.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ile taarifa itaanza kutoa ajulikane katika mji wa Tasi ama ni katika mji wa wapi mahali pale yule mfalme yuko. Kwa Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa akatoa ile amri wakapate kuandikwa ama wakapate kusajiliwa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda kusajiliwa mahali pale.
Ndio.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaenda kusajiliwa mahali pale.
Yes.
Lakini habari njema ni kana kwamba mahali pale, licha ya kuwa alikuwa anapinga habari za Yesu Kristo, asije mahali pale akajulikana, asije mahali pale akaonekana, asije mahali pale akaabudiwa, asije mahali pale akasifiwa, asije mahali pale akatangaza wokovu wa Mungu wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile mahali pale haingeweza kumzuilia.
Ndio.
Kule Bethlehemu alikuwa ametumana ukaajiriwe wale wale, lakini katika mstari wa 8 naye malaika ametumwa kule katika makondeni kule wachungaji walikuwa wanajua ile zile kondoo, ili wakapata kusiwa wakiwa na habari njema, wakapata kukanusha habari za mfalme Herode zenye alikuwa ametoa kinyume na Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Na katika nchi ile ile
Na katika nchi ile ile,
walikuwako wachungaji wakikaa makondeni
katika nchi ile ile kulikuwa na wachungaji walikuwa wanakaa kule makondeni,
na kuwalinda kundi lao kwa zamu ya usiku.
walikuwa wanalinda kundi lao kwa zamu ya usiku.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, ambia mwenzao ghafla.
Ghafla. Utukufu wa Bwana ukawang'aria
Utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope,
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, mpaka kwa mfalme Herode.
kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo
Haleluya.
Amen.
Hata wachawi wa kweli watapokea habari njema.
Amen.
Wajue kana kwamba mahali pale Mungu amekukumbuka, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, Mungu amekusaidia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakajua mahali pale Mungu amemshakufanya kufanya kwa mchungaji, na ni mchungaji wa mataifa, sio mchungaji hata peke yake.
Yes. Amen. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakapokea roho iko na huduma kubwa ndani yao, ili wakapata kutangaza kwa mataifa.
Yes. Ndio.
Watu wa mataifa wajue Yesu Kristo amezaliwa.
Yes.
Watu wa mataifa wajue wokovu umepatikana.
Ndio.
Watu wa mataifa wajue amani imeshapatikana.
Yes.
Nasema ni huduma kubwa Yesu anatia ndani yako siku ya leo, sio huduma ya kawaida.
Amen.
Kwa hivyo ananiambia nikuambie, wacha kufadhaika, wacha kuwa na hofu na wasiwasi, maana yake anaachilia huduma kubwa ambayo ni huduma sio ya kawaida.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie huduma sio ya kawaida.
Huduma isiyo ya kawaida.
Na ikiingia ndani yako mambo inabadilika.
Ikiingia ndani yako mambo inabadilika.
Ikiingia ndani yako mambo inabadilika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie ikiingia ndani yake mambo inabadilika.
Ikiingia ndani yako mambo yanabadilika.
Unaanza kuwa mtu mkubwa, mtu usio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo.
Unaanza kuwa mtu mkubwa, mtu usio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo.
Tukienda kuomba siku ya leo, nasema pokea habari njema.
Yes. Amen.
Anasema kwa chini ni habari za kuzaliwa kwa
Maana leo katika mji wa Daudi
maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Leo kuna habari njema nataka nitie ndani yako.
Amen.
Ah, good news. Ah, good news. Hallelujah.
Amen.
Leo kunaingia good news in Your family. Leo kunaingia good news in your work.
Amen. Amen.
Leo kunaingia good news.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ajili ya mboma, kwa ajili ya miji na vijiji, kwa ajili ya wateule na watumishi.
Yes.
Mungu anaachilia habari njema.
Amen. Yes.
Gusa mwenzako mwambie anapokea habari njema.
Unapokea habari njema.
Habari zenye hazina hofu ndani yake.
Habari zenye hazina hofu ndani yake.
Walikuwa na hofu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Walikuwa na hofu.
Ndio.
Nataka wachungaji msimame mbele. Walikuwa na hofu ndani yao.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa na wasiwasi ndani yao.
Ndio.
Malaika akawaambia, msihofu na msifadhaike, maanake nimewaletea habari njema.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie habari njema zimekuja,
Habari njema zimekuja
ambazo ni habari za Yesu Kristo.
ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna huduma Yesu anaachilia ndani yako, na ile huduma, wewe si mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua ni vizuri kutii, nafanya kazi ya Roho. Mimi sifanyi katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kasema verse hii mstari ndio nataka ingia ndani yako siku ya leo. Mstari wa 10. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mkombozi, ndiye Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Inua mkono juu useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Yaani akaleta huduma.
Yes.
Walikuwa ni wachungaji wa kawaida.
Ndio.
Walikuwa ni
Wachungaji wa kawaida.
wachungaji wa kawaida.
Yes.
Walikuwa wanachunga kondoo kule kondeni.
Ndio.
They were normal shepherds.
Yes.
Wale walikuwa wamedharauliwa.
Ndio.
Wale walikuwa wamekataliwa.
Yes.
Wale walikuwa wameonewa.
Ndio.
Wale walikuwa wamechukiwa.
Yes.
Lakini wakati Yesu Kristo alipozaliwa, wakati Yesu Kristo alipozaliwa, haleluya.
Ndio. Yes. Amen.
Nasema wakati Yesu Kristo alipozaliwa, zile huduma zilikuwa ndani yao zikaanza kubadilika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Nasema zile huduma zikaanza kubadilika.
Yes.
Kuna huduma ya mtu siku ya leo Bwana anaenda kuibadilisha.
Ndio. Amen.
Nasema kuna kazi ya mtu siku ya leo Jehova anaenda kuibadilisha.
Amen. Amen.
Nasema kuna ndoa ya mtu siku ya leo ilikuwa inakaa na kilio, wakati Yesu anapoenda kuingia ndani yake, hiyo ndoa inaenda kubadilika, hiyo roho ya kilio ikapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo, akapata kupokea huduma kubwa, akapata kupokea nguvu mpya, akapokea mamlaka mapya, akapokea neema mpya, akapokea kibali kipya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kuonewa, hiyo roho ya kudhihakiwa, hiyo roho ya kuonewa na kudharauliwa, Yesu anaenda kuiondoa na akapata kuachilia roho mpya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh, katika jina la Yesu nasema Baba anaenda kuachilia roho mpya, anaenda kuachilia anga jipya, anaenda kuachilia mbingu jipya, anaenda kuachilia kitu kipya kikapate kuingia ndani yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema kitaenda kuingia ndani yako.
Amen.
Nasema kuna kitu kipya Mungu anatia ndani yako siku ya leo, na wakati anatia ndani yako, maisha yako inaenda kubadilika, anga yako inabadilika, huduma yako inabadilika, kazi yako inabadilika, nyumba yako inabadilika, familia inabadilika, watoto wanabadilika, kanisa la Bwana itabadilika, itakuwa na mwangaza na nuru katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Maanake nasema kuna kitu kipya Mungu anaenda kuweka ndani yako.
Yes. Ndio.
Sema kuna kitu kipya Mungu anaweka ndani yako.
Yes. Ndio.
Gusa mwenzako mwambie kuna kitu kipya Mungu anaenda kuweka ndani yake.
Kuna kitu Mungu anaenda kuweka ndani yako.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka tukiomba siku ya leo, hiyo huduma ilikuwa kudharauliwa, hiyo huduma ilikuwa mahali pale imeonewa, ilikuwa mahali pale imechukiwa, ilikuwa ikipigwa usiku na mchana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wacha Bwana akishuka mahali pale, hiyo kubadilika na ukapokea huduma mpya.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema ukapokea huduma mpya.
Yes.
Nasema ukapokea huduma mpya. Gusa Mwambie nasema pokea huduma mpya.
Amen. Pokea huduma mpya.
Mwambie pokea huduma mpya.
Pokea huduma mpya.
Gusa mwenzako mwambie pokea huduma mpya. Mwambie pokea maisha mapya.
Pokea huduma mpya. Pokea maisha mapya.
Mwambie pokea anga jipya.
Pokea anga jipya.
Mwambie pokea mbingu jipya.
Pokea mbingu mpya.
Mwambie pokea mamlaka mapya katika jina la Yesu Kristo.
Pokea mamlaka mapya. Katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapokea hiyo huduma mpya siku ya leo, ninaomba ukaifanyishe kazi.
Amen. Yes.
Gusa mwenzako mwambie ukaifanyishe kazi.
Ukaifanyishe kazi.
Maana yake sio huduma ya kawaida.
Manake sio huduma ya kawaida.
Ni huduma iko na baraka ndani yake.
Ni huduma iliyo na baraka.
Amesema uchungu utaondoka na furaha itaenda kuingia ndani yako.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Malaika amewaambia ni habari za furaha, na ni kwa ajili ya mataifa, ni kwa ajili ya dunia yote, ni kwa ajili ya watu wote.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Amesema ataenda kwa ajili ya habari za furaha.
Yes.
Gusa mwenzako mwambie utapokea habari za furaha.
Utapokea habari za furaha katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Nasema gusa mwenzako mwambie utapokea habari za furaha.
Utapokea habari za furaha katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Gusa mwenzako mwambie utapokea habari za furaha katika jina la Yesu Kristo.
Utapokea habari za furaha katika jina la Yesu Kristo.
Sasa ile huzuni ilikuwa itaenda kuondoka, ile kufika mwisho utaondoka.
Amen. Amen.
Yesu amewaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, enyi mnaomwamini Jehova, niaminie na mimi, maanake nyumbani kwa Baba yangu kunao makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Haleluya. Na akawaambia sasa naenda kwa Baba yangu ili nikapate kuandalia makao, ili mahali nilipo mimi nanyi mkapate kuwekwa mahali pale.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Wakati ninaobarikiwa naye Bwana akapate kuwabariki, wakati ninapoinuliwa naye Bwana akapate kuinua, wakati mipaka inayopanuka yangu, mipaka yako ipanuke katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Nasema mipaka ikipanuka, nayo mipaka yako ipanuke, nayo huduma yako ipanuke, maisha yako ipanuke, nyumba yako ipanuke, familia ipanuke, watoto wapanuke, hiyo biashara ipanuke, maono yako ipanuke katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Yes. Amen. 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 Yes.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiomba siku ya leo ukiwa na imani, tukiomba siku ya leo ukiwa na imani, nasema ukiwa na imani, hiyo roho ya stagnation inaenda kuondokea, hiyo roho ya delay inaenda kuondokea, hiyo roho ya laana inaenda kuondokea, hiyo roho ya chuki na fitina nasema itakuondokea, na utaenda kupokea habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye alikuwa ni mfalme wa falme.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie ni mfalme wa falme na ni Mungu aliye mwenyezi.
Mfalme wa wafalme na ni Mungu aliye mwenyezi.
Na ukimkubali siku ya leo, maisha yako itabadilika, huduma yako itabadilika, watoto wako watabadilika, kazi ya mikono yako itabadilika, na utaenda kutangaza Mungu mkubwa, au utaenda kutangaza mambo ya dunia.
Ukimkubali siku ya leo, maisha yako itabadilika, huduma yako itabadilika, watoto wako watabadilika, kazi ya mikono yako itabadilika, na utaenda kutangaza Mungu, hautatangaza.
Walipotoka pale malishoni wakaenda kule Yerusalemu, walienda na habari njema.
Yes. Ndio. Yes.
Gusa mwenzako mwambie walienda na habari njema.
Walienda na habari njema.
Gusa mwenzako mwambie walienda na habari njema.
Walienda na habari njema.
Ambia mwenzako walienda na habari njema katika jina la Yesu Kristo.
Walienda na habari njema katika jina la Yesu Kristo.
Gusa mwenzako mwambie walienda na habari njema katika jina la Yesu Kristo.
Walienda na habari njema katika jina la Yesu Kristo.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema walienda na habari njema.
Yes.
Nasema walienda na habari njema.
Ndio.
Gusa mwenzako mwambie walienda na habari njema ambazo ni habari za furaha.
Walienda na habari njema ambazo ni habari za furaha.
Haleluya.
Amen.
Asikuwa na kilio, asikuwa na kufika mwisho, asikuwa na kuhangaika, asikuwa na hofu tena, asikuwa na kudhihakiwa tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yaani walitoka pale wakatembea wakiwa na habari njema, na zile habari njema zitaingia ndani yako.
Amen. Yes.
Unapoenda kuomba, hizo habari njema zitaingia ndani yenu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu, niko mbele yako, naomba ukatakaze moyo wangu, naomba ukatakaze mawazo yangu, ukaondoe hofu ndani yangu, ukanipe habari njema, ukanipe nguvu mpya.
Bwana Yesu, niko mbele yako. Naomba ukatakase moyo wangu. Naomba ukatakase mawazo yangu. Ukaondoe hofu ndani yangu. Ukanipe habari njema. Ukanipe nguvu mpya.
Naomba huduma mpya siku ya leo ikaingia ndani yangu.
Naomba huduma mpya siku ya leo ikaingie ndani yangu.
Naomba huduma mpya siku ya leo ikaingia ndani yangu katika jina la Yesu.
Naomba huduma mpya siku ya leo ikaingie ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakapokea huduma mpya, wakapokea anga jipya, wakapokea mamlaka mapya, wakapokea kibali kipya, wakapokea uwezo mpya, wakapokea neema mpya inayotokana na mji wa mbinguni.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Power siku ya leo inaenda kuingia ndani yako.
Yes.
Hiyo neema inaingia ndani yako.
Amen. Amen.
Kama moyo wako umefunguka, nasema hiyo neema itaingia ndani yako, nyumba lako, itakusaidia na watoto wako.
Yes. Amen. Yes.
Maana amesema hizi habari ni kwa ajili ya mataifa.
Amen. Yes.
Nasema hizi habari njema zimefika kwa ajili ya mataifa.
Ndio.
Ndio.
Nasema kwa ajili ya mataifa.
Yes.
Ambia mwenzako kwa ajili ya mataifa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kanisa besi.
Amen.
Zitakuwa ni habari njema kwa ajili ya watu wa mataifa, sio kwa ajili ya mtu mmoja.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
They will change your life.
Amen.
They will change your life.
Amen.
Gusa mwenzako, maisha yako itabadilika, huduma yako itabadilika, watoto watabadilika, watapokea mamlaka, watapokea baraka, watapokea kibali cha kusonga na mbele katika maisha yao na katika huduma zao na katika masomo yao.
Maisha yako yatabadilika. Huduma yako itabadilika. Watoto watabadilika. Watapokea mamlaka. Watapokea baraka. Watapokea kibali ya kusonga na mbele katika maisha yao na katika huduma zao na katika masomo yao.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Tunapoenda kuabudu Bwana asubuhi ya leo.
Yes.